Kwa sababu kuna sababu yoyote mtu wa Tharaka Nithi asiwe mstari wa mbele kutafuta hicho kiti? Nimekuja kualika mchukue nafasi yenu, tutafute kiti cha kuongoza Kenya hii, na tuna sababu, sababu iko wazi. Kwa mfano sasa hivi because of COVID shida imetokea Kenya hii, wazazi hawana namna. Of course I was Minister for Education, mnakumbuka, nikasema free compulsory primary education, Mzee Kibaki akakubali, and I'm happy I deputized Mzee Kibaki for 5 years. Na hiyo 5 years mnaona vile uchumi wa Kenya ulikuwa. But the most important thing that President Kibaki bequeathed this nation was Constitution 2010, ambayo wengine waliipinga, and they are the top beneficiaries of that document. Kwanza hawataki iguzwe. I've come to tell you, my friends, kama mnafungulia kila mtu mlango, huwezi kujifungulia. Fungulia hao wengine, lakini sio Kalonzo. We are going to say that very loudly. Kwa sababu tumerudi nyumbani. Na tena si sa wakati huu hatuogopi. We have never been afraid, by the way. But I've watched my beautiful country get all kinds of distorted manipulations in terms of even economic models. Tukasema tutafanya kazi 24 hours. Tutafanya hii kazi. Yaani kuwe na 3 shifts. Shift ya kwanza ya usiku na usiku wa manane. That is the only way we can get this economy going again.